Baada ya tetesi chafu kuendelea kuvuma sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Hamisa Mobetto anachiti na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz kwa sasa hivi ana mwanamke mwingine, au sio, ambaye ni Tanasha Donna na ameshapata mtoto. Kwa hiyo kulitokea na skendo kwamba Tanasha Donna kamfuma Hamisa Mobetto wakichati na Diamond Platnumz kwenye simu ya Diamond Platnumz, ambapo Diamond Platnumz alikuwa anamwahidi Hamisa Mobetto vitu vingi vingi tu ambavyo huenda kwa namna moja au nyingine hata Tanasha Donna hajawahi kuahidiwa. Alikuwa anaambiwa nitakununulia magari, nitakujengea nyumba, wewe ndo nitakuoa. Kwa hiyo zile SMS bwana wakasema kwamba Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna ni kama vile tu anapita, lakini mtu ambaye atamuoa ni Hamisa Mobetto. Wengine wakasema kwamba Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto hawawezi kuachana kwa sababu kwanza wana mtoto ambaye ni Dylan. At the same time hata ile nyumba ambapo anakaa Hamisa Mobetto huwaga analipiwa kodi na Diamond Platnumz. Tumizi la mtoto anatoa Diamond Platnumz. Kwa hiyo mawasiliano kati ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz yapo milele. Kwa hiyo huenda hata siku moja Diamond Platnumz akataka kukumbushia tunda, lazima atapewa, au sio? Hayo yalikuwa ni maneno ya wambea. Wawili hawa wenyewe walikaa kimya kwa muda huo wote kipindi huu uvumi unaendelea kuvuma na kuchafuka sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa kule kwenye Instagram, ambapo Tanasha Donna alikaa kimya, Hamisa Mobetto alikaa kimya na Diamond Platnumz alikaa kimya. Lakini leo Hamisa Mobetto ameona sasa hii itafika mbali zaidi. Ameamua kutusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho mashabiki tulikuwa tukijui. Sasa ameanza kwanza kwa kuposti picha hiyo ambayo unaiona hapa kwenye skrini yako, mwanadada Hamisa Mobetto akiwa amependeza kabisa kwenye vazi lake safi kabisa. Mwanadada huyu ni mzuri, ukimwangalia umbo lake kuanzia chini mpaka juu au kuanzia juu mpaka chini, unaweza usichoke kumwangalia. Ni mwanadada ambaye ana umbo lake la asili, umbo fulani hivi ambalo watu wengi sana wanalitafuta kwa hali na mali wadada, lakini mwisho wa siku hawalipati. Ana rangi ya chokoleti, ni mrefu kidogo kwenda juu, na ukimwangalia kama wewe ni mwanaume lijali, basi lazima uhisi msisimko kwenye mwili wako. Ameposti hiyo picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika ujumbe huu kwamba siamini nimekuwa single mwaka mzima. Siamini nimekuwa single mwaka mzima. Akaweka vimoji fulani hivi vya kukodoa, kushangaa, kushika kichwani. Anadai kwamba haamini kama mwaka huu wote. Sasa kilichofuata pale ni comment za mashabiki, ziko nyingi balaa. Nyingine zipo zinazosapoti, lakini kuna nyingine ambazo hazisapoti kabisa kwamba kwa uzuri huo wote, kwa urembo huo wote, kwa mwili ambao umekaa freshi, skendo zile zote, matukio yale yote, ustaa wako huo wote, amekaa single mwaka 2019 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka leo mwezi wa 12, hana mpenzi na wala hajawahi kufanya mapenzi, yani hajawahi kuseksi. Comment zinasema, Whozu mwanamuziki huyu wa Bongo Flava akaja naye akacomment akasema kwamba hata mimi naona upo single kweli. Hamisa Mobetto akaja akamjibu hapa chini akasema kwamba endelea kuona hivyo hivyo, alafu akaweka vimoji fulani hivi vya kucheka. Wolper Stylish naye akafuata akasema da, alafu akaweka vimoji fulani hivi vya kucheka, maana yake kimemfurahisha sana hicho kitu. Hamisa Mobetto naye akaja akamjibu hapa chini kwa kuweka vimoji fulani vya kucheka. Huyu mwingine akasema kwamba Hamisa Mobetto hawa hilo, umekuwa single mwaka mzima, uwezo kukumezea kote mate kule hajakupata. Hamisa Mobetto alifurahia hii comment akaja akajibu kwamba hajaambulia chochote, manake Whozu hajaambulia chochote kile. Mwijaku akajitokeza akasema kwamba sio tu kuwa single, hata kuguswa hajaguswa mwaka huu hadi Februari 14, 2020, alafu akakimbia. Sasa sijui Februari 14 itakuwa ni nini, lakini Mwijaku anasema kwamba hajawa single tu, hata kuguswa hajaguswa na mwanaume yoyote yule mpaka Februari 14, 2020. Hamisa Mobetto akaja akajibu hapa chini akasema kwamba kweli kabisa kakaangu, Februari 14 karibu sana bana. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba kuna special event 2020 Februari 14. Huenda ndo Hamisa Mobetto akawa anatangaza mume wake rasmi. Tunisubiria kwa hamu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sikubaliani na hilo kabisa, wewe acha kutudanganya. Kuna huyu hapa akasema kwamba mimi simwamini huyu single lady, mara pap utasikia ana mimba ya domo. Mimba ya domo ni mimba ya Diamond Platnumz.
Kwamba eti kwa sasa hivi Hamisa Mobetto anaweza akasema kwamba yupo single, lakini baada ya muda fulani utasikia na mimba. Tena mimba ya nani? Ya Diamond Platnumz. Si unajua zile stories za chinchini kwamba kwa sasa hivi Hamisa Mobetto yuko katika mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo huyu hapa ameweza kugusia hilo kwamba mimi simwamini huyu single lady kwa sababu mara pap utasikia na mimba ya Diamond Platnumz. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba nitaumia sana mimi endapo akiwa na mimba, maana sio kwa mateso yale aliyopitia, Mungu amnusuru. Alafu akaweka vimoji fulani hivi vya kulia kwamba anaomba kwamba asije tena Hamisa Mobetto akatangaza kwamba ana mimba kwa sababu alipitia mateso makubwa sana kwenye mimba ya Diamond Platnumz. Na kama una kumbukumbu vizuri kwamba yule mtoto Dylan kipindi amezaliwa, design kama aliweza kuleta migogoro sana, sio? Aliweza kuleta migogoro sana, sawa? Na kama una kumbukumbu vizuri kwamba mtoto huyu ndo aliyemsababisha mpaka Diamond Platnumz wakapelekana mahakamani. Mambo mengi sana aliyotokea hapo katikati, lakini mwisho wa siku mambo yalikaa sawa. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba anaomba sana Hamisa Mobetto asije akabeba mimba tena akatangaza kwamba ni ya Diamond Platnumz. Huyu hapa anasema kwamba sikubaliani na wewe kabisa, akaweka vimoji fulani hivi vya kucheka, alafu akasema kwamba kwa uzuri huo wote hapana, kwa kweli. Love you Misa, nijibu na mimi basi nijidai huku mtaani. Huyu alikuwa anaomba yeye kujibiwa kwamba anampenda sana Hamisa Mobetto. Kuna mwingine anasema kwamba wewe huyo au mwingine, manake anashangaa kwamba Hamisa Mobetto kweli awe single mwaka wote 2019 hadi 2020. Huyu hapa anakataa, anasema kwamba wewe huyo au mwingine. Kuna mwingine akasema kwamba Mwijaku kashaanza hapo, mwisho wa siku tutakuja tuone video zake. Wanadai kwamba Mwijaku bwana design kama yeye ni mzee wa kuproduce video, au sio? Video zile ambazo zilisemekana kwamba ameweza kuziproduce zile video chafu zile za kutoka kwa mwanadada Menina. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba tusishangae Mwijaku kuja kututolea video, akuja kututolea video ya kwake pamoja na Hamisa Mobetto. Kuna huyu hapa anasema kwamba Hamisa ni muongo. Je, yule kaka ambaye mlikuwa mnavaa sale sale ushasahau? Binti Hassan ni mwenzangu. Manake huyu hapa anamkumbusha kwamba mwanadada Hamisa Mobetto design kama ni muongo kwa sababu kuna mkaka ambaye alikuwa anamshuhudia kila siku, alikuwa na online town wakimevaa sale, wakiwa wamevaa sale, au sio? Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba umenifananisha. Mwingine akasema, akaja akajibu kwamba bahati sina tu kumbukumbu ya picha. Huyu mwingine akaja akasema kwamba basi kama huna ushahidi hauna haja kumtuhumu, kama tunavyojua kwamba timu Hamisa wako sharp kweli kweli kujibu comments. Huyu mwingine akaja akasema kwamba umekuwa single mwaka mzima lakini umesex miezi 8. Hii inakuwaje? Of course comment ni nyingi sana ambazo watu wameweza kucomment chini ya hiyo post ambayo wameweza kutusanua leo Hamisa Mobetto kwamba yupo single. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanasema kwamba Hamisa Mobetto anatoka na Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto anatoka sijui na nani, design kama ameweza kujibu hilo kwa kupitia page yake ya Instagram kwamba yupo single, au sio? Shusha comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho amekuletea, lakini kusubscribe katika channel yetu utasound mzuka.